Weekend hii kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yanafanyika, lakini kwa Harmonize alikuwa na tour yake ambayo alikuwa ndo anaianza, Single Boy Tour pale nchini Marekani, ambapo alianzia pale mji wa Arizona, na kiukweli amefurahi kwa mapokezi makubwa ambayo alipewa pale Arizona, na anasema kwamba bado tour inaendelea na sasa hivi kituo kinachofuata ni Indianapolis huko huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa Harmonize, ilifana bana, ilifana. Lakini pia baadhi ya video ambazo tuliziona, kweli vibe ilikuwepo, alipanda na doll pale, alipanda na mdoli, mambo yalikuwa mazuri bana. Wakati upande wa pili Diamond analalamika kwamba promoter hajafulfill vitu alivyovi command, I mean alivyovihitaji mwenyewe, anasema hawajakaa kwenye wajibu wao.
Yeah. Okay. Ndio.
Upande wa pili mwanae amemwakilisha vizuri kwamba 29 April haijaenda bure. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry and I got my brother Ricky Kiselale san.
Yeah. Tukiwa napewa nguvu za kutosha na Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, wako pale Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama Webline Computer, lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia simu nambari 0656101006. Unaweza ukacheki huko, then utapata mawasiliano. Kama unataka laptop, unataka computer, unataka accessory yeyote ya computer, utaipata pale ndani ya Webline Computer. Weekend fulani nzuri sana kwa Konde Gang.
Ndugu yangu. Nzito, ilikuwa nzito.
Weekend ya ilikuwa ni ya machungu kidogo na machungu kwa sababu ndio msanii ambaye alikuwa nominated kwenye vipengele vingi zaidi, alafu ndio msanii ambaye tuzo moja.
Ah, machungu ya nini bana, tuzo moja. Amechukua tuzo moja.
Yeah, Jay Melody pia kapata tuzo moja.
Ah, wow. Nilisikia ile crowd ilivyopiga kelele kwenye tuzo nikasema yes, he deserve it.
Yes. Kwa hiyo Harmonize ameperform pale Arizona, right? Marekani, na kiuhalisia show imenoga. Ukiangalia clip na vitu vingine, clip bana, kwa mujibu wa muandaji wa show inaitwa DJ Storm, show ilikuwa sold out na kweli watu walikuwa ni wengi. Kwa naweza nikasema ni moja, no, naweza nikasema no bana.
Au ni engo zile? Sio engo zile.
Naweza nikasema ni moja kati ya show za Harmonize ambazo zimepata watu wengi zaidi since ameanza kwenda huko nje.
Za nje sema.
Za kwake, sio zile matamasha za nje.
Za nje ya nchi.
Yeah, umeelewa, za nje ya nchi. Sasa haswa Marekani, nje ya nchi bwana, Sudani anajaza kabisa hapo. Wapi anajazaga Kenya sana anajaza, si nje ya nchi pia. Namaanisha Marekani, umeelewa?
Ah, Marekani ni kunatoaga watu jasho, eh?
Yes, kidogo kuna wanapataga tena, hasa Harmonize ukiangalia msimu uliopita alivyoenda kule hakufanya vizuri na aliweka wazi kabisa kwamba haya yanatokana hivi na hivi na hivi na hivi, si ndio?
Pagumu. Hii ni show yake ya kwanza actually tangu ameachia ngoma yake ya Single Again, lakini pia nafikiri ni moja kati ya ngoma ambazo zimemuingizia watu wengi mle ndani, kwa sababu unaona crowd jinsi inavyoitika akiimba Single Again, na yeye mwenyewe akatumia ubunifu akapanda na mdoli pale.
Yeah. Yeah, single. Yeah. Yeah, single. Yeah, so yeah, umeona jinsi gani ambavyo alichokifanya pia Harmonize kwamba anapanda na mdoli jukwaani.
Safi. Kwamba I'm not single again or I have a baby girl.
Yaani kaona kwa yani amini, unajua kuna vitu fulani unaweza kuvifanya usijue maana yake, afu maana yake ikawa yani mimi ukiniambia ni tafsiri kifasihi kabisa alichokifanya Harmonize, unaweza kinaweza kuwa negative, kinaweza kuwa positive pia.
No, unaona? Sema thoughts zako, si ndio uwanja huu?
Kwangu mimi kutumia mdoli, yani kwamba ni bora uwe kwenye mahusiano na mdoli kuliko mwanamke.
Nahisi ni mimi nafikiri alitumia tu ubunifu katika kutafuta tafuta kuzungumziwa. Harmonize unamjua ni mzee wa attention.
Ehe.
Anataka jambo lake akilifanya azungumziwe. Nafikiri akufikiria hicho unachokifikiria wewe.
Ya, ndio maana nasema kwamba kupanda pale na mdoli maana yake ni kwamba bora awe kwenye mahusiano na midoli.
Sio midoli. Midoli ina mahusiano.
Au midoli ina thamani zaidi.
Sema si unajua kuna zile nini toy zile.
Au ni tunaiwekaje kifasihi?
Si unajua kuna ule utaratibu ulikujaga, eh? Kwamba mi ukinizingua ndanunua wangu ndakaa naye nyumbani, aombi hela huyu, hataki sijui aende wapi, mimi ndo nachoamua, mimi yeye ndo anafanya.
Aombi hela.
You understand?
Okay.
Sijui kama alikuwa na maana hiyo, lakini mimi afu sijui wewe ulivyoona kwa mara ya kwanza ndo uliwaza hivyo. Mimi niliwaza tu kwamba yani anataka tu kucheza na mashabiki zake, wa enjoy tu pale. Niliona ni ubunifu fulani afu nilienjoy it.
Okay. Yeah, of course.
Na hiyo sio kitu, hicho kitu actually sio yeye wa kwanza kukifanya. Kama unaufahamu wimbo wa Stamina na huyu nani, Lord Music. Stamina yuko na ule mdoli kwenye gari. Umewahi kuona huo wimbo Mapenzi Hayana Maana? Umewahi ona hiyo video?
Yeah.
So nafikiri ni sio kitu kipya, lakini pia sio kitu kibaya.
Okay.
To me, lakini sijui kwako. Ila kwangu mi naona ni sawa kabisa alichokifanya, kwa sababu anachozungumza ni kwamba aliamini mtu ambaye ana thoughts zake na yeye ana thoughts zake, wawe kwenye kitu kimoja wanachokiita mapenzi, lakini yule alimsaliti kutokana na vitu vingi alivyokuwa anamfanyia. Kuna vitu alikuwa anapitia, anajihisi maumivu, lakini ana pretend kama yuko sawa. Ni bora awe na mtu ambaye anamcontrol, yani kitu anachokicontrol yeye, kuliko kuwa na mtu ambaye anamsaliti. Yani wewe unamwamini lakini baadaye anakusaliti. Si bora niwe na mdoli.
Okay.
Kwamba najua tu nikimwacha hapa namkuta hapa hapa. Nikimwambia babe usifanye hivi, though hawezi kunijibu, lakini kweli anafanya hivyo ninavyotaka mimi.
Okay.
Mimi ndo niliona hivyo.
Sawa, yeah, it's good pia. Niweza nikasema kwamba ni kitu kizuri, ni ubunifu, anasema hivyo, ubunifu hauna mipaka.
Na anajitahidi sasa hivi.
Yeah, anajitahidi sana. Na naamini hii show yake ya kwanza inaenda kuwa kumpa nguvu zaidi. Unajua unapoanza, nyota njema huonekana asubuhi, eh? Unapoanza jambo ukapata mapokezi makubwa, ndipo inakupa hamasa ya kufanya vitu bora zaidi kwenye mambo mengine yanayofuata. Tambua hapa ndio ameanza tu tour yake. Tour inaendelea na anaenda kwenye miji mingine mbalimbali. Umeelewa? Lakini pia ataenda Uingereza, kitu kama hicho. Yes, ataenda Uingereza. Kwa hiyo inamtia nguvu na itamtia nguvu zaidi kwa kile ambacho amekifanya pale Arizona. Mashabiki wa Arizona wametisha sana.
Sema.
Lakini pia naweza nikaona nguvu pia ya promoter. Yes, anachokifanya promoter ni kitu kizuri. Sasa promoter anaweza kukufanya ufanye show, upate watu wengi kwenye show yako, lakini pia promoter anaweza kukufanya ukakosa watu kwenye show yako.
Lakini kama unakumbuka vizuri, hii tour imeadresiwa muda mrefu juu. Kwa hiyo nafikiri muda wa promotion pia promoters wangekuwa wanauzingatia sana.
Yeah, sasa unatangaza tour mwezi mmoja kabla.
Sasa ndo nasema, lakini pia hiyo festival ambayo Diamond alitakiwa kuperform ilianza kutangazwa lini?
Of course ni muda.
Ni muda?
Ni muda. Sasa huko je huko alipo huko?
Walikuwa wanatangaza.
Lakini pia promoter ana connection. Unajua mfano, sawa? Mara nyingi kwenye hizi show wanaenda ni watu ambao pia watu wenye asili ya sehemu husika. Je, yule promoter anafahamia, ana uwezo kuwafikia wale watu ambao wanatakiwa waje kwenye ile show? Yani kwanza wale watu mama, nasema watu mama. Mfano kama ukienda kule kuna Watanzania wanaoishi Arizona, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna wapi, wa wapi, wa wapi au watu, si ndio? Pamoja na watu wa huko huko pia. Je, wale watu ambao ni rahisi kumjua Diamond Platnumz au tayari wanamjua Diamond Platnumz, yule promoter ni rahisi kuwafikia, anawafahamu vizuri?
Sema German ni sehemu ambayo ni ngumu. Nina rafiki yangu yupo kule na nakumbuka nilikuwa naongea naye kama sio April ni March. Alikuwa ananiambia Diamond atakuja huku, lakini mtu ambaye anakujaga huku anajaza ni Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Yes, aliniambia Fally akija hapa, yani watu tunatoka miji mbalimbali tunafuata huko anakoenda, kwa sababu ana nguvu ya ushawishi, na nafikiri watu wa Kongo Kongo na Kenya Kenya hivyo wanaomkubali sana Fally wapo kule. Kwa Diamond inatakiwaga, kwa Diamond wasanii wa East Africa niseme, inatakiwaga nguvu ya ziada kwenye promotion.
Okay.
Kama unachosema kwamba promoter anajuana na watu ambao anajua kwamba wanamkubali Diamond. Unajua hizi pia ni target. Mimi leo huwezi ukasema unamtoa msanii wa anayekubalika labda Chunya vijijini, sawa, unampeleka Dar es Salaam aende kuperform. Si unataka kula za uso?
Yeah, of course.
Kwa hiyo unaangalia upepo kwamba hapa ni nani ambaye anakubalika, ili akija yeye heshima yake iwepo na wewe promoter heshima yako iwepo, kwa sababu hii inamchafulia promoter. Sidhani kama atapata msanii mwingine hivi karibuni ambaye ataamini kwamba naweza kufanya kazi na huyu promoter na ikawa kazi nzuri, kwa sababu umemzingua Diamond. Mimi ni nani bro?
Okay.
Diamond Platnumz tunamwangalia kama mfano. Huyu ndo mtu alioleta heshima ya biashara ya muziki Tanzania. Sasa huyu kazinguliwa, nani unamchukua?
So ndo hivyo bwana, Harmonize kituo kinachofuata ni Indianapolis.
Police.
Yes, tarehe 6 ya mwezi wa 5 atakuwepo pale. Ngoja tuone nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya tena huko. Ehe, ni mwendelezo wa tour yake ya Single Boy Tour ikiwa imeandaliwa na DJ Storm. So hii hapa ni Rick Media, tunazidi kupa update ya kila kitu ambacho kinafanyika, wasanii wetu wanaendelea kukifanya huko nje. Yes, mimi ni Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, nito Dravage. Yes, Mr. Manata Off White.
Tu mabantu mabantu wewe kakitaalamu wewe.
Mzee wa Off White. Mzee wa Off White nini? Namkubali sana, kubali sana.